Naitwa Johannes John, kocha wa maisha ya mafanikio, na leo nataka nikufundishe njia pekee ya kulinda pesa yako isiibiwe na mtu yeyote. Ni kwa muda mrefu pesa yako imekuwa ikichukuliwa kwa njia zisizoonekana. Ni kwa muda mrefu yawezekana umejikuta kwamba unafanya biashara, unafanya kazi, lakini pesa huioni. Unataka kuanzisha miradi, unataka kuanzisha mambo mbalimbali, project mbalimbali za kuzidi kukuza biashara zako, lakini wewe kila siku ni wa kuandamwa na mikosi, kila siku ni wa kuandamwa na hasara, kila siku ni wa kuandamwa na matatizo. Na umekuwa ukijiuliza maswali chungu mzima, je, kwa nini hii inatokea? Mimi nina mikosi gani? Kwa nini wengine wanafanikiwa alafu mimi sifanikiwi? Kwa nini wengine wanapiga hatua kwenye maisha lakini mimi nazidi kushuka chini, kupoteza mwelekeo na kuwa mtu ambaye hana thamani kabisa? Sasa leo nataka nikufundishe njia za kulinda pesa yako ya aina yoyote, mali yako ya aina yoyote, au kitu chako unachokimiliki cha aina yoyote kisipotee, kisiibiwe, wala kisichukuliwe na mikono isiyoonekana. Sasa leo soma Malaki kwanza 3:10 inasema hivi kwamba anakuambia hivi kwamba leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo mahali pa kutosha au la. Nataka nikwambie, kwa muda mrefu sana unatafuta kusave pesa sawa, unatengeneza budget sawa, unafungua miradi mingi sawa, kwamba ni njia ya kuongeza uchumi wako, lakini unashangaa kila unachokifungua yani hakileti yale matokeo. Lakini kumbe siri ni kwamba hautoi zaka kamili, hautoi fungu la kumi. Fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya faida yako unayoipata kwa kila kitu, kwenye biashara zako, kwenye kazi zako. Sasa unapokuwa hautoi fungu la kumi, ina maana waharibifu au watu wa mikono isiyoonekana watakuwa kila siku wanakuibia pesa yako, kila siku wanapiga uchumi wako, kila siku wanatengeneza mazingira yasiyofaa kwenye maisha yako. Kwa mfano tukianzia ile Malaki 3 kuanzia mstari wa 8, Biblia Takatifu inasema hivi kwamba je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mungu analalamika. Ninyi mnalaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, maana taifa hili lote. Anakwambia mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hatoharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Nataka nikwambie kwamba leo ukianza kutoa fungu la kumi, leo ukianza kutoa zaka, nataka nikwambie kwamba kila mkono ambao unafanyika juu ya biashara zako kuharibu uchumi wako, nakupa uhakika uchumi wako, pesa yako italindwa. Inawezekana ni kwa muda mrefu sana unasikiliza swali hili au maoni haya, au mtu anakuuliza hivi, wewe umeenda wapi? Lakini hili swali halikuhitaji kujibu kwamba nimeenda shule gani, nimesomea wapi, nimepata elimu gani, ila unaenda wapi, kwenye madhabahu gani, ya Mungu au ya shetani? Na madhabahu ya Mungu ndo madhabahu ambayo itakufanya utajirike, itakufanya ustawi, itakufanya upate kila kitu kisibiwe, ila ukishaijua kanuni hii ya kupeleka zaka kamili ghalani mwa Bwana, ili kila mkono uharibuo uchumi wako uweze kuharibiwa na uweze kustawi na kufanikiwa. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka mstawi, nataka msipoteze pesa yenu, na maisha yako lazima yafanikiwe. Asante sana and see you on the next lesson.